Maandiko yanayotuongoza leo katika kukata rufaa kwa Mungu ni Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Timotheo kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, na nukuu: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya si mageni kwa baadhi yetu, lakini leo si mahubiri kama mahubiri mengine, ni mwongozo wa kukata rufaa kwa Mungu. Kwa hiyo uchambuzi wake sio wa kufafanua misamiati, iliandikwa lini, kwa ajili ya nani. Ni kwamba tunapata maelekezo gani ya kukata rufaa kwa Mungu. Kumbuka ya kwamba maombi yetu, sala zetu, dua zetu lazima viendane, vilingane na mapenzi ya Mungu. Yaani hatuombi tunayotaka sisi, tunaomba anayotaka Mungu. Hatuombi tunayotaka sisi, tunaomba anayotaka Mungu. Kwa hiyo kila ombi tunalokwenda kuwasilisha lazima liambatane na mapenzi ya Mungu kupitia neno lake. Ndio maana kabla ya kuomba tunapata maelekezo kutoka au kupitia katika neno lake. Kwa hiyo haya maandiko, ule mstari tu wa kwanza, maneno yanayoanza katika mstari huo yanaonyesha ulazima, yanaonyesha si utashi binafsi, si kama tunajisikia, si kama mazingira ni rafiki. Anasema kabla ya mambo yote nataka, sio sisi tunataka.
Hello. Mwambie jirani yako, sio sisi tunataka, yeye anataka. Sio wewe unataka, ni yeye anataka. Mbona umsemi? Au ninyi ndio mnataka? Na kwa sababu usipoelewa msingi utajenga juu ya mchanga badala ya kujenga juu ya mwamba. Na mimi kati ya vitu ambavyo katika utumishi wangu wa zaidi ya miaka 40 ni kukataa kata kata kuomba maombi ambayo najua hayatajibiwa kabisa. Na kwa sababu ninajua naweza kuomba maombi ambayo si sawa sana mapenzi yake, ninajua kwa sababu sina upeo mkubwa wa kuona katika ulimwengu wa roho na kuona kila sababu ya kila jambo linalofanyika. Naona tu matokeo. Na kwa sababu sijui, ili nijihakikishe kwamba ninaomba maombi ambayo ni 100% mbele za Mungu, naomba katika roho. Maombi yangu yote natumia 99% pengine 0.9 ya kuomba katika roho, ili nijihakikishie kwamba kila ambacho kinatoka katika kinywa changu kwa njia ya Roho Mtakatifu ni mapenzi ya Mungu 100%, hata kama akili zangu hazielewi. Na hilo ni sisitizo la Mtume Paulo aliyeandika maandiko haya ambayo tunayapitia hivi sasa. Kabla ya mambo yote nataka. Maana yake yako mambo ambayo tunayataka sisi kwa Mungu. Yako mambo ambayo yanatukusanya sisi kuja mbele za Mungu. Sasa imeamriwa kabla ya hayo mambo mengine yote, kipaumbele mapenzi ya Mungu ni dua, sala, ni maombezi na shukrani, vifanyike kwa ajili ya watu wote. Hapa sio kwamba hisia zetu zinataka, hapa ni yeye anataka. Sasa hapo ni mahali pa kuanzia, na kama ni yeye anataka na tunakwenda kufanya anayotaka yeye, maana yake tuna uhakika kwamba tutajibiwa. Uhakika wa majibu ni 100%, kwa sababu tunafanya kama anavyotaka. Na muktadha wa maandiko haya ni kwamba Mungu anataka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe. Ndio maana anataka maombi na dua na sala vifanyike kwa ajili ya watu wote.
Je, sisi tunataka nini? Unajua kuna watu wengine ambao kwa sababu zetu binafsi tungetaka wafe leo, na wakifa kwenye mazishi tunalia kilio cha mamba. Kilio cha mamba unajua ni kilio gani? Anatoa machozi kama vile anahurumia, lakini maana yake anatamani atafune. Kwa sababu ya nafsi zetu zinazojipendelea na kujitetea kwa utashi na mapenzi yake. Kwa hiyo inapokuja kwenye kuomba Mungu tuna ubaguzi. Kuna wale tunaowaombea vizuri kabisa mema, na kuna wale ambao hata katika kuomba tunataka Mungu awatwange. Kweli si kweli? Hii yote tunajua, hata kwenye maombi haya tunakutana, kuna mtu anapiga ngumi keke. Ukiona mtu anapiga ngumi, unajua anapiga mtu. Sio kwamba anapiga shetani au pepo, anapiga mtu wake. Mungu tana naye, shughulikie, twanga. Sasa hayo ni maombi ya kichawi, unaloga. Na anayejibu maombi hayo huwa ni shetani. Lakini mapenzi ya Mungu anataka watu wote waokolewe, hata hao ambao kwa kweli unawaona ni kero, hao hao Mungu anataka waokolewe. Tena sio waokolewe tu waishi kivyao vyao, wapate kujua yaliyo kweli, kwa sababu hilo ndio tatizo la msingi. Wangelikuwa wameokolewa na wanajua kweli yote, wasingekuwa kero. Umeelewa hapo? Shida la tatizo ni wokovu. Na Mungu kabla ya mambo yote anataka maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa katika hayo mapenzi yake ya maneno tuliyoyasoma, kuna eneo ambalo limetajwa kama kipaumbele, ambalo ndiyo sababu anasema kabla ya mambo yote.